Katika uzinduzi wa kampeni ya kumrudisha mtoto shule inayolenga watoto wenye umri kuanzia miaka 6 hadi 15 wilayani Mbozi katika kijiji cha Ipanzya kinachodaiwa kuwa na changamoto kubwa ya wananchi wengi kutokujua kusoma na kuandika. Sababu kubwa inatajwa kuwa ni wazazi kutengana, uyatima na umaskini.
Kutokana na hamasa iliyofanyika katika halmashauri yetu ya wilaya ya Mbozi, hususa kata ya Ipunga, kijiji cha Ipanzya, wamejitokeza watu wazima 85 wakiwemo wanaume wanne na wanawake 81 wenye umri wa miaka zaidi ya 17 ambao hawajui kusoma, kuandika na kuhesabu. Wamepokelewa hapa shule ya msingi Ipanzya na wanaendelea na masomo. Hivyo jumla ya wanafunzi wote ambao tayari wamesharudi shuleni kupitia kampeni hii kwa Januari hadi Februari ni 701, wavulana 418 na wasichana 283.
Tungeficha manake tungekuwa tuwatendei haki. Leo tunaona watu zaidi ya 1600 wako katika mfumo huu wa kuweza kupata elimu. Tunaamini hata migogoro itapungua.
Sababu ambazo tumesema Ipunga iwe miongoni mwa eneo ambalo mradi huu uje au kampeni hii ije ni kwa sababu bado idadi kubwa ya watu ambao wako kwenye umri wa kwenda shuleni lakini hawajaenda. Sasa lengo la serikali kuhakikisha at least kama hujapata elimu ile ya kwenye mfumo rasmi hadi kufika elimu za vyuo vikuu huko, basi at least kila Mtanzania ajue kusoma, kuandika na kuhesabu.
Hawa ni wanafunzi wapya kutoka katika kijiji hiki cha Ipanzya.
Mimi kilichonifanyisha hadi nisome kwa ajili baba yangu alivyokufaga na mama yangu akafa, ndio nimeacha hapo hapo shule.
Kwa miaka yangu 51 itanisaidia kufanya hesabu hata nikiwa nauza kitu. Mara nyingi sisi tunaenda mahospitalini, utakuta kuna mahodi, ukifika wanasimama, niende wapi, hujui mahali pa kwenda. Maana jina langu sijui, kila kitu sijui kusoma na kuandika. Nimeamua leo kwamba tumepewa elimu ya bure, ni sio kama nilivyo.
Wazazi walitengana, nikashindwa jinsi ya kwenda shuleni. Wakati nimekuwa mkubwa, ameleta shule yetu hii, nami nikasema bora nijiunge. Mke wangu na mwenyewe hajui kusoma, lakini tupo naye kwenye masomo. Tunataka wote ndani mwangu tujue wote kusoma.
Joyce Lyanda, Azam News, Songwe.